Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitasema tumetoka, vijana wametoka salama pande zote mbili, hakuna naweza sema kuna serious injury. Tumepoteza mchezo, tumecheza Yanga wamekuwa better than us, ndio tumeconcede za goli tatu, but ni some few mistake ambao vijana wangu wamepatia hiyo chance, then tukapoteza mchezo.
Okay, mwalimu, tangu mechi na Biashara 3-3 ilikuwa ni high performance mpaka kwenye mechi hii leo.
Yeah.
Leo kipindi cha kwanza hasa kwa dakika 15 mcheza vizuri binafsi kwa macho yangu.
Right.
Lakini bado after hapo ilionekana kama mlishapoteza mchezo. Yanga walikuja wakacheza vizuri. So comment kuhusiana na hiyo tangu mechi ya Biashara mpaka sasa, alafu pia mara baada ya dakika 15 kwenye mechi ya leo na kuendelea.
Yeah, kumekuwa na run nzuri eh? Na ndio maana yake naweza sema kuwa vijana kidogo baada ya concede the first goal hiyo na 30 minutes hapo imekuja kwa wachanganya, maanake wamezoea kwenda run imekuwa nzuri, unaona. So baada ya concede hiyo goli nafikiri imekuja kwa wachanganya. Nimejaribu kuwa push, nikaona kama most of them wamekuja ka lose hope. I don't know why. But ni mchezo tajaribu, maana ukiangalia kutoka mechi ya Biashara mpaka sasa hivi wamejaribu kuweka rekodi nzuri ile. So mimi nitajaribu kuwa push, maanake naona kuna vitu viwili vitatu ambao mimi kama coach naangalia strategy ilikuwa nzuri, maanake tulikuwa tunajua Yanga ukiwaziba katikati watajaribu kucheza mipira mirefu, lakini imekuwa tofauti. Maanake leo wamejaribu kutoka na mipira kuja kuchukua mipira wakitoka, na vijana wangu wamefanya makosa kuanza kufukuzana nao, kukimbizana nao, hauwezi kimbizana na mtu. So ni nafikiri ni kosa limetokea, na mimi mwenyewe nimenote kama coach, tutaweza kufanyia kazi, tuone tuna kwa mechi inayofuata tunafanya vizuri.
Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili kwa coach Baraza. Thank you, coach.
Thank you.
Coach. Thank you very much. See you, my friend.
Thank you. Poa.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.